Beka Love TV. Beka Love TV.
Nimesikia naambiwa hivyo. Unajua tuna tatizo Tanzania moja. Niwarushie nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Siwasemi mnao tunukuu moja kwa moja, lakini mtu akiamua kuandika tu sasa inakuwa tu ni kiwango cha upotoshaji, ni asilimia 90, 80, 70, 40 au 20, maana lazima uwepo upotoshaji wa aina fulani. Nilikuwa nimetembelea Times FM, wala sikuongelea hilo, lakini mwandishi wa habari nafikiri alikuwa tayari na anilo ameandika kabisa na story yenyewe. Sasa akawa ananihoji akaniuliza, tuzo za mziki sasa hivi mheshimiwa, hazipo tena, serikali mnachukua hatua gani? Jibu langu akasema hapana, sio swala la serikali tu, ni swala la serikali pamoja na sekta binafsi, wote lazima tushirikiane. Na hizi tuzo zimepotea kwa sababu ya kukosa sustainability, kwa sababu zinaanzishwa bila kuwa na andiko la uendelezaji wa hizo tuzo. Na mimi nimeagiza BASATA kwamba mtu yeyote akija leo, kesho, kesho kutwa na wazo la tuzo, tutamruhusu pale tu atakapotupa mwendelezo wa hizo tuzo, msingi wa mwendelezo, sio tu yupo Mwakyembe juzi amepata pesa nitakupa, nimepata Mwakyembe. Sasa Mwakyembe kuugua homa tu, tuzo imepotea, inaondoka nayo homa. Ilikuwa ndio hoja. Nikasema na vile vile hata mashindano ya ulimbwende nimeshachoka kama kiongozi ya wizara, naona aibu. Watoto wa kike wanahangaika, watoto wa watu watajipodoa, watapita hivi, zawadi pale imetangazwa, gari namba 1, namba 2, sijui pikipiki 3, na sijawahi kuona hata moja ambaye ameweza kupewa hizo zawadi au ikatokea utoaji wa zawadi usio na kelele. Mimi ni waziri, nakutana kila siku mabinti wanakuja, mimi sijapewa toka mwaka juzi. Sasa nikasema sasa nimewaita BASATA nikawaeleza, na hiyo juzi ni miezi miwili iliyopita, nimwambia BASATA, sikilizeni, kuanzia sasa, ilikuwa ni juu miezi miwili iliyopita, chombo chochote au kampuni yoyote inayoendesha mashindano ya ulimbwende ambayo iliwahi kuendesha mashindano ikaahidi vijana wetu wa Kitanzania zawadi ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, haijatoa zawadi, kwanza tusigombane, watoe zawadi zote, watafute wa warembo wawalipe. Hii ilikuwa namba 1. Ukitaka uongee na mimi ndio, yaani wakitaka waje kwangu kwanza ongee, wafanye hivyo. La pili, kama nataka sasa kuendesha mashindano mapya, tutakachofanya sisi ni kukagua tu kwamba kuna aliyelalamika, wote wameridhika. Lakini pili, tutataka atuwekee zawadi hapo. Sitaki tena mimi mtu mzima nianze kuaibika tu kesho kutwa mimi sema mashindano mazuri mnafungua ile, kesho kutwa mimi sijapata. Tumeaibika sisi kama wizara. Kaenda naibu waziri Mwanza anakabidhiwa funguo zawadi ya kwanza. Toyota jamani, Toyota. Kumbe ni funguo tumepewa pale Geresha tu. Hiyo binti anakuja kutafutia kigari cha ajabu ajabu baada ya miaka miwili akilalamika. Sasa huo uhuni mimi sitaki. Ndio nimesema sitaki hayo yaendelee. Tunataka tuletee hizo zawadi ziko pale, ama kama hazionekani pale, tuletee guarantee, dhamana kwamba zitatolewa siku hiyo. Zisipotolewa, moja, napoteza leseni yangu; mbili, nitawalipa mabinti fidia kiasi fulani. Mimi hiyo sina tatizo. Mimi mwanasheria nitakupeleka mahakamani tu. Lakini hii ya kukubali tu fulani Mwakyembe anakuja kesho na mimi na zawadi ya kwanza itakuwa boxer 3 sijui nini. Nataka hizo boxer 3 nizione pale. Kama zipo niletee guarantee. Ndio nilichosema. Sijui ina maana gani kufuta? Maana sijaelewa. Kwa mfano tuzo za filamu, hizo tuzo za sanaa za muziki zilijifuta zenyewe. Maana wao wenyewe hakufanya. Mimi ninachofanya ni kuboresha tu kwamba kama kuna mtu anakuja kesho na tuzo kama hiyo, mimi nitamuuliza mwaka kesho utafanyaje? Tupe andiko utakapopata pesa kwa ajili ya matuzo mengine miaka 3, 4, 5, 6 ijayo. Unataka kuendesha mashindano Limbwende? Safi, tuonyeshe zawadi. Kama una zawadi, tupe andiko au tupe garantii, tupe dhamana inaonyesha kwamba hizo zawadi hao mabinti watapata. Ndio hicho tulichosema. Nashukuru kwa kuniuliza, maana naona kama kuna mtu mwingine wakati nakuja tu amenipigia simu, mheshimiwa umefuta sasa. Nimefuta kitu gani? Mbona sijielewi? Kitu gani?
Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Beka Love TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kama hizi kila zinapojiri, tena kwa haraka zaidi. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, kote tumia Beka Love TZ. Lakini pia usisahau kutembelea kwenye blog yako ya kijanja kabisa, andika www.bekalovetz.com.